Kupeleka katika kaunti ya Mombasa kunani huko?
Katika kaunti ya Mombasa bila shaka tunakutana naye Kevin Mutai ambaye anashughulika na masuala kadha wa kadha. Shajara ya Mombasa inakaaje, Kevin, na nini kinaendelea kwa sasa katika shughuli hiyo ambayo inaendelea kule Mombasa?
Wanabakwa, wasichana wadogo ndio wanabakwa, lakini wamemsahau boy child pia wanafanya nini? Hubakwa. Sasa boy child akiwa ni miaka 12 akibakwa na mama wa miaka 48, hiyo ni sawa? Nauliza, ni sawa? Si sawa? Basi wiki iliyopita nilijipata nikitetea kesi kama hiyo na nikaanza kuifuatiliza. Kijana analalamika ya kwamba kuna mama aliyekuwa akimtumia kimapenzi kwa miaka 3. Sasa mimi nilipokuwa naifuatizia kesi hiyo, nikaenda mpaka Kijipwa police station. Nilipofika pale nakuta mamake kijana na yule mhusika wamekalishwa pamoja. Nikauliza, kwa nini hii inakuwa namna hii? Kwa nini huyu tumefanya kila kitu, tumechukua P3, huyu anatakikana awe amelala ndani, na mbona wako pamoja, mnazungumza kitu gani? Sasa nilipoleta ukali, mimi nilijikuta ndio nalala ndani, nililala ndani, nimelala ndani kwa madai ya kuwa nimeleta vurugu katika kituo cha polisi. Nililazwa, nikaamka asubuhi, nikapelekwa mbio mbio kama mimi ni Alshababu. Lakini kumbe mimi nafuatizia hii kesi ya kijana ambaye alikuwa anatumiwa kimapenzi na mama mkongwe. Kwa hivyo kuna hujuma kama hizo ambazo zinaendelea, na kwa wanaharakati kama sisi huwa tunapata tabu kama za kulala, kama kwa guest of state, mahali ambapo sikustahili. Kwa hivyo ningependa haya mambo ambayo yako kotini yaweze kufuatiliwa kwa undani na wananchi waweze kupata afueni. Asanteni.
Asante sana bwana Goodluck. Bila kupoteza wakati ningependa kumkaribisha mama yetu, Mama Kazi Safari, pia tueleze yake mawili matatu tuweze kupata viongozi waweze kurespond. Karibu sana mamangu hapa.
Hii kesi tuichukue na tutapatiana muda fulani ambapo nataka iwe tumemaliza na tumepeleka kotini. Ikiwa waliochukua hawatakubali kutoka. Ya pili pia ilikuwa ni hiyo hiyo, ni land issue pia. Naona mambo mengi hapa ni mambo ya land. Na kuhusu NLC. Hii issue nafikiria zaidi ni civil, lakini pia ukitupatia makaratasi tuyaangalie vizuri, ili tuweze kuichambua vizuri na tuone kama kuna watu ambao wanaweza kuwa prosecuted kwa kuchukua ama wametengeneza fake title, yani wametengeneza title ambazo si sawa, basi tutawapeleka kotini tuwa prosecute pia, wapeleke kujibu mashtaka. Hiyo ya huyo kijana ndo mimi nimeshangaa. Sijui utasemaje boss from KPS.
Our chief guest today, Director of Public Prosecutions, Mr. Noordin Haji, some all protocols observed. I would want to say this. Okay, nitasema hivi. Hamna shida, hamna shida.
Haya, tusikizeni jamani, anakuja sawa. Wapi makofi yake akikuja? Asanteni sana, asanteni sana. Mnamuona? Haya, sawa.
Asante,
Haya, huyo.
asante kwa hiyo nafasi, na pia nitaitumia kusema kuhusu mambo kadhaa ambayo nimepick wakati wanenaji walikuwa wanazungumza. Ya kwanza ni kwamba mimi naitwa Mogera, ni County Police Commander wa hapa Kilifi. Mimi na mwenzangu wa DCI hapa tumeshangaa yale mambo tumesikia hapa, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi tuko chini ya miezi 2 tangu tukuja hapa, na hayo mambo yamekuwa yakizungumzwa, sisi wengine hatuyafahamu kabisa. So lile ningependa kusema ni kwamba kuanzia sasa, because pia tuna hiki kituo kimefunguliwa leo, wale ambao wako na malalamishi yoyote kuhusu utendaji kazi wetu wakuje mbele na malalamiko yao tutayachukua na tutaanza kuyashughulikia na kuyachunguza, kwa sababu honestly mimi nimesikia leo, hata mwenzangu anashangaa. So I really cannot say much about it.
But since everything has a beginning, kuanzia hapa tutaanza na mkuje forward, mlete haya mambo yenu tuweze kuyachunguza na kupata mwelekeo ya vile itakavyoshughulikiwa. Ya pili ni kwamba nimesikia mambo ikizungumza kuhusu evictions, na ningependa kusema kwamba evictions ama enforcement of any lawful court orders, sisi kama huduma ya polisi tutaendelea kufanya, lakini tutafanya kwa ile njia inaitwa humane way. Na kabla ya any eviction kufanywa huwa kuna utaratibu unaofuatwa, na kama kutakuwa na order yoyote ya kotini, iwe ni eviction or any other form of enforcement, tutaifanya kulingana na sheria na kwa njia ambayo inazingatia hali ya kibinadamu. Na la mwisho ni kusema kwamba sisi kama huduma ya polisi tukishirikiana na both state and non-state actors, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba haki za watu wote zitaangaliwa sawasawa, na pia tukishirikiana na ofisi ya ODPP tutahakikisha kwamba the delivery of justice and particularly issues regarding justice kwa wananchi itafanywa kwa mujibu wa sheria following the criminal justice system. Asante.
Okay. Bwana ofisa, kuna swali kidogo. Kuna swali kidogo bwana ofisa hapa.
All right.
Anasema kuna burning question hapa kidogo.
Aulize.
Sawa.
Nataka niongee kama nimefika hapa ama niongee hapa hapa. Habari zenu waheshimiwa. Kuna kesi zingine hatujaziongelea. Naona huu ukuta ndio uliojengwa hapa watu wakipiga. Alafu kuna mwendo wa panya huko kulivunjwa, hakujaongelewa. Kuna vijana kule walitekwa kutoka koti la Shanzu mpaka sasa hii hatujajua wako wapi. Mbona hizi kesi hatuziongei? Kama hii kweli ni ya kutetea haki za wanyonge, hizi kesi tunaziweka wapi? Ha? Kwa Mwaisaka kule tulipimiwa na serikali shamba mpaka sasa hatujaruhusiwa kuingia. Hizi kesi na wao wateteaji wako upande gani? Nataka mtuambie hapa, wakati tukitoka hapa tujue tunafuata njia gani. Si kuongea ongea alafu sisi tuwe hatutaondokana la maana. Tunataka ukweli upitie wapi? Mmefunga safari zenu, mmefika hapa, tekelezeni ule wajibu wenu. Sisi tumechoka bana kuhangaishwa hangaishwa na ofisa wa polisi. Ofisa wa polisi wewe nawe kama ni ukweli uongee kabisa. Ukweli unapita na hapa, huku nataka nipite na huku, nyorosha. Sisi tuelewe tunanyanyasika wapi na tunasaidika wapi. Manake kama ni ukubwa maana tunachagua sisi na sisi ndio tunawapitisha huko. Kwa hivyo ukweli wa Mungu ufuatilieni. Naona huko mwendo wa panya vijana walipotoka pale getini la Shanzu court, vijana walipotezwa wawili mpaka saa hii hatujui wako wapi. Tunasemekaniwa Mike Sonko anahusika huku, sijui nani anahusika. Kwani sisi tunaangalia wapi? Ni sisi wananchi na watetaji wa haki wako wapi?
Asante.
Mmejitolea kutusaidia, mmejitolea kutusaidia, tusaidieni. Tusituchezeane akili, pia sisi ni binadamu na tuna uchungu bana.
Asante. Nafikiri nimesema vizuri kwamba haya mambo yamekuja, hayo mambo mnayozungumza hapa ndio tunayasikia kwa mara ya kwanza.
Tusikizeni, tusikizeni.
Ofisi zetu ziko wazi, yangu ya mkurugenzi wa investigations. Kujeni sasa so that tuweze kuanza, kwa sababu hapa tumekuja mkutano, mnaanza kusema mambo sisi hatuyafahamu, hatuyajui. This is the first time we are hearing of them. Please come forward. This is the beginning and we can assure you everything is going to be done to ensure that all of us get justice. Asante.
Asante sana, umesikia? Kwa hivyo tuweni wapole, tutachukua maswali mengine matano alafu wata respond mwisho. Kwa hivyo tusikizeni, tuko na ratiba sio? Tutasikia hapa alafu tutachukua maswali matano alafu tutarespond baadaye. Tuko sawa mpaka hapo? Wapi makofi yenu basi? Asanteni.